Eric, what's up? Money talk. No fake details. Fuck. Money Eric, what's up? Money talk. No fake details. Fuck.
E bana, hivyo ndivyo ambavyo Harmonize amezidi kutuonyesha eh? Ametuonyesha zake ubabe wa pesa, pesa mjini zinazungumza, na ndo maana akaamua kushow love, akaamua tuonyeshe kwamba yes, ana uwezo pia wa kununua cheni, muonekano mpya, anazidi kubadilisha muonekano as the day goes, lakini katika performance kitu tulichoshangaa ni kwamba why Harmonize anatumia nguo za rangi nyekundu katika performance zake nyingi ambazo ameweza kufanya. Ile performance ya kwanza ya kule Ohio aliweza kufanya pia na red color Ohio, na kiukweli ni kwamba watu wanauliza why why. Ameenda pia Houston ameweza kufanya vivyo hivyo. Sasa sisi hatuwezi kujudge sana kwa sababu ni according kwa appearance ameamua, lakini pia tumeona jinsi ambavyo viingilio vimeweza kuwekwa kwamba ukitembelea website inauza tiketi za show ya Harmonize nchini Marekani, natumaini utaona viingilio utakavyokuwa umekutana navyo. Utakuta 30 US dollars ambao ni sawa na 70,000 ya Kitanzania, 90 US dollars ambao ni 207,000 ya Kitanzania, lakini pia 100 US dollars ambao ni 230,000 ya Kitanzania kwa kiingilio hicho. Lakini bado show kibao ziko sold out. Tunaiona nguvu ya Harmonize ikiwa kubwa, yani sio kubwa kwamba amevunja rekodi, lakini kwa namna ambavyo Harmonize is the first time kwenda USA na ni tour yake ya kwanza kabisa world tour, na ni msanii ambaye bado ndo kwanza ana miaka 6 kwenye industry, tofauti na wasanii wengine wa kibongo ambao wana miaka 10 na 12 kwenye industry. Tunaweza tukasema amejitahidi sana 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 sana, kwa sababu amekuwa mpishi mzuri wa kazi zake. Kitendo hiki kimepeleka ajikusanyia idadi kubwa ya wapenzi wa kazi zake ndani na nje ya mipaka ya nchi, na ndivyo ambavyo yeye basi akaona isiwe kero, pia akaweza kutuonyesha huo muonekano wake mpya ambako location zinasoma Texas na tayari sasa hivi bana yeye atakuwa anapumzika maybe. Cha muhimu ni kwamba uendelee kutufuatilia na tutaendelea kupa update mbalimbali kupitia mengi ambayo anazidi kuyafanyia Harmonize na kuzidi kutuwakilisha vizuri zaidi. Hatuwakilishi tu, lakini anatuwakilisha vizuri zaidi na tunazidi kuenjoy namna ambavyo siku zinaendelea. Mimi ni entertainer wako Nia na endelea kutufuatilia huku ukisubscribe channel yetu YouTube, lakini ukitana notification. Bye bye.